Mnachoma police station, alafu mnahitaji ati mwende mreport kuna wezi pale wanadunga watu visu. My friend, let us be honest. Let us be honest with our country. We love our country. Hii maneno yenye nyinyi mmeangalia tu wenyewe, watu ambao wamekuja kuiba vitu ya wananchi. Na mimi a day before yesterday niliwaambia kwamba mtu yeyote ataonekana akiingia kwa premises ya mtu akiiba vitu, akipigwa risasi, mimi Oscar siwezi sema justice for that guy. Huyo ni mwizi. Na hata sisi tunaishi kwa vibanda tunajua mwizi anapigwanga mawe. Kuanzia kwa Biblia, mwizi anapigwa mawe. Hata hao polisi yetu sana walituhurumia sana vijana, because ni watu wengi sana wangekufa wakati serikali inajaribu kuprotect mali ya mfanyibiashara wa hii nchi. Sometimes tukue honest. Mimi leo hapa nataka justice kwa ule polisi ambaye alipigwa. Nataka justice ifanyike kwa ule polisi ambaye aliuawa. Unajua some... Thank you very much. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat. Na wengi mnajua mimi ni mtu ya one term. Nasemanga one term. Lakini mmejiuliza nasemanga one term kwa nini? Wewe mtu mwenye unasema one term, unajua the reason why unasema one term? Ama wewe unaimba tu kwa sababu Boniface Mwangi anaimba, kwa sababu Oscar anasema one term, kwa sababu Mevi Kaoko anasema one term, na hao activist wakubwa wakubwa na viongozi wengine wakubwa wakubwa kwa hii nchi. Mimi nasema one term. Nataka nianze na hapo, alafu nitaingia kwa mambo ambayo imefanyika jana, ambayo sisi wote tumekasirika. The reason why Oscar Kiplagat anasema one term ni because haoni development. Haoni development kwa region yake. Mimi naongeanga kwa watu from my region. Na hakuna ubaya yote mimi nikisema watu wa Rift Valley hakuna project inaendelea pale. The same same to people of Nyanza. Vijana kutoka Nyanza, Gen Z kutoka Nyanza wakisema hakuna development in their region, mtu asisikie vibaya. Mimi nasemanga one time again because of my governor, because of my MP, my senator Mandago, my MCA. Nasema one time kwa sababu hakuna kitu wanafanya. Na nasema one time wakati ambao bado tunatafuta mtu ambaye ata replace President William Samoei Ruto. Lakini kama mtu ambaye ana replace William Ruto eti ni Kalonzo Musyoka, eti Eugene Wamalwa. Mimi nimekuwa na hawa watu mahali. My friend, hawa watu ni planless, formless, hata hawajielewi. That's why unaangalia jana Gen Z wamepanga mambo yao mzuri, wanaamka saa 11 eti wanaingia parliament kuweka maua. Let me tell you Kenyans, let us be honest. These activists, commercial activists, the likes of Boniface Mwangi, the likes of Anifa, the likes of Mevi Kaoko, the likes of wako wengi sana akina Nyakundi, wana incite wa Kenya, wana incite vijana eti waelekee katika government premises, alafu wakiuawa eti mnataka tuseme justice. Wakenya mmeangalia jana tumekuwa na maandamano, kumekuwa Mombasa peaceful protest. In Uasin Gishu County, my county, kumekuwa na almost 98% peaceful protest. Ukiangalia Western Kenya, kumekuwa na peaceful protest. Hapa Nairobi, mimi nataka niwaulize, shh, tulia wewe. Mimi naongea yangu, utakuja uongee yako. Mimi mambo ya sycophancy sipendi. Mimi nataka kujua kwa nini mnatafuta justice na mnachoma court. Mnataka hii justice yenyu Mungu atoke juu awafanyie. Mimi nauliza honest question. Mnachoma police station, alafu mnahitaji ati mwende mreport kuna wezi pale wanadunga watu visu. My friend, let us be honest. Let us be honest with our country. We love our country. Hii maneno yenye nyinyi mmeangalia tu wenyewe, watu ambao wamekuja kuiba vitu ya wananchi. Na mimi a day before yesterday niliwaambia kwamba mtu yeyote ataonekana akiingia kwa premises ya mtu akiiba vitu, akipigwa risasi, mimi Oscar siwezi sema justice for that guy. Huyo ni mwizi. Na hata sisi tunaishi kwa vibanda tunajua mwizi anapigwanga mawe. Kuanzia kwa Biblia, mwizi anapigwa mawe. Hata hao polisi yetu sana walituhurumia sana vijana, because ni watu wengi sana wangekufa wakati serikali inajaribu kuprotect mali ya mfanyibiashara wa hii nchi. Sometimes tukue honest. Mimi leo hapa nataka justice kwa ule polisi ambaye alipigwa. Nataka justice ifanyike kwa ule polisi ambaye aliuawa.
Unajua
Social activist ndio kitu inaiua hii nchi. Those are the problem, nothing else. Na mimi nasemanga kabila ni ngapi? Ni mbili. Hii town imegawanyika, maskini unakaa chini, tajiri anakaa huku juu. Ukigonjeka unapelekwa Kenyatta, ule tajiri anapelekwa wapi? Nairobi Hospital. Vile vile ukikufa tena unateremshwa unapelekwa wapi? City Mortuary. Hii side nyingine na kwanga gani? Lee Funeral Home. Hakuna pale mnapatana. Na tena ukikufa wewe unawekwa Mkinya mpaka Kakamega ama Siaya juu, uhewe na kuchapa pa, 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 pa. Kama wewe ni wa Central unawekwa pale Tea Room kwa hizo matatu pa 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 paka wapi? Lakini huyu tajiri anawekwa kwa gari yake special inaitwa Hasi ama Wilson Airport, imkimbiza wapi? The other time wakati Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa na upinzani 2013, wakati mtoto wa Raila Amolo Odinga alikufa, aliwekwa kwa nini? Kwa helikopta ya Kenya kama mnakumbuka vizuri. Lakini mfuasi wa Raila hakuweka kwa hiyo helikopta. Tunachanganga hapa, tunachanga mpaka wengine tunashindwa sasa. Kama sisi bandu Baluya tunataka tusike huu mtu hapa nini, mizimu yake sitatusumbua. Tunatesekanga sana, iko shida, there is a problem somewhere, tuko na shida. Mr. Speaker, hii serikali mimi nalaumu mtu anaitwa Raymond Omolo PS. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na control kila kitu, hatungefika hapa hivi. Na advisors wa president wamefikisha hii kitu hapa hivi, hakungekuwa na shida yote. Angejua kweli ground inasema aje, wananchi wanataka nini, ni nini wanataka. Unasikia? Lazima urudi kwa ground uone ni nini nasemaje. Na sasa hivi kusikiza ground ya DCP ule ya ule mkora, mimi nasema kusikiza ground ya mwananchi ambaye anatawaliwa na William Samoei Ruto. Ninasema mwananchi ambaye anatawaliwa na nani? William Samoei Ruto, si propaganda ya DCP. Wakati tuongea hapa mambo ambayo yanatuhusu, mnitolee hapa Kalonzo, mnitolee Raila, mnitolee hizo takataka zote, mnitolee sijui mtu mwingine anaitwa nani, Matiang'i, mwingine mfanyabiashara anaitwanga nani huyu? Jimmy Wanjigi. Kwanza Jimmy Wanjigi huyu mtu huyo mtu ndiye alikuwa anachukua tenda kubwa kubwa hapo awali. Yeye ndiye alikuwa anakula tenda kubwa kubwa. Hii SGR shodi wake yenye ilifanyika, wenye walivunja, wenye waliharibu hii SGR ni watu gani? Saa zile pesa yenye ilitumika ya stima wakaweka standard gauge. Watu walikula hiyo pesa ni watu gani? Ni Jimmy Wanjigi hawa ndio walikuwa napora nchi. Sasa hii wanakuja kusema ati serikali ni mbaya, ati oh, Ruto amefanya hii, na wanawachukua hapa. Mtu wake yuko hapa na tunamjua vizuri sana, alafu mnajidanganya ati mnakuja kukomboa nchi na kumbe mnasukuma ajenda za Jimmy Wanjigi. Who is fooling who and who is a fool? Tuache upumbavu. Kama tumekuja kupigania nchi, tukuwe very genuine. Gen Z walienda kwa barabara na ni watoto wadogo, lakini hizi sura zenyu zenye naona nyinyi ni masangwenya. Hizi bodi zenye zimekuwa hapa ati zinasema ati serikali ndio iliua watu, sijui kapeleka wapi. Hao ni watu wanacheza ajenda za watu za nini? Za Jimmy Wanjigi na Matiang'i na vitu na hizo takataka zote. Mimi wacha niwaambie ukweli, mimi Ruto hata ananijua mimi ni mfuasi wake, lakini wanamkosoa hapa na mnaonanga. Lakini wewe usijifanye ati uko hapa kurekebisha nchi na ili hali unasukuma ajenda. Na mimi nilisema hapa, hata huyu Ruto anaweza toka tu, si tuko na katiba na framework. Tukamwambia bro, sasa penye amefika, hata sisi ni vijana wako kwa ground, lakini bro, hiyo achia vijana, achia tu vijana. Hii penye imekuja tunaku advise achana nayo, lakini mimi sitamuadvise awachane nayo kama wewe unaniletea mtu kama ati Gachagua. Gachagua kutoka kwa hii serikali ilikuwa shida. Walimpeleka pale parliament, akaenda akajitetea, akakimbia akaenda kotini. Kutoka kotini akaona inamzungusha, akaomba msamaha, akasema mnisamee nibaki kwa hii serikali. Hakuomba msamaha, alitolewa kwa serikali kama paka yenye ameshikilia gunia. Sasa kama hii serikali yenye alikuwa amekatalia ndani, mbona akitoka nje anasema ni mbaya? Who is fooling who and who is a fool? Tuache upumbavu.
Alafu tunadanganyana hapa. Sasa tumefanya maandamano mpaka intruders wameingia ndani, nchi inachomeka. Bwana, wacha niwaambie, hii kitu ambayo tunacheza naye hapa ni mbaya. Uliza Mburundi, uliza mtu kutoka Central Africa Republic, uliza DRC Congo, uliza hii Somalia, Sierra Leone, South Sudan. South Sudan, their first democratic right to demonstrate ilikuwa pale Nyayo Stadium under the watch of Mwai Kibaki. Watu wa Somalia, kura yao ya kwanza ya democracy ilikuwa pale Kasarani 205 under the watch of Mwai Kibaki. Watu hawa nini wa Burundi hawa ndio wapate peace. Nani, Uhuru Muigai Kenyatta mwezi wa pili 2022 aliwakalisha pale wapi? Safari Park Hotel, akawaongelesha. Ndio naona saa hizo nchi saa hii pia zimeanza kuendelea. Lakini my friend, ile siku utajipata kwa nchi ya mtu ati wewe ni refugee. Kwanza Mtanzania, hawa ndio Wakenya wale walikuwa na ujuaji mwingi hawa, hivi sasa wamekosa makao, waingia huku kwa bana. My friend, to be a refugee, to be a refugee, whatever you are playing with it hapa, alafu nasema ati mnatafuta justice na kumbe nyuma yenu ni Gachagua, ni Matiang'i, Kalonzo, sura za kawaida, viatu za kawaida tumezoea kwa street. You are killing this nation. You are killing this nation. Mimi Ruto wangu sijakataa, ni mfuasi wangu, lakini naweza mwambia pahali imefika, achana nao vijana wachukue. Lakini kama nyinyi mmekuja na hizo sarakasi za DCP, eh? Alafu nasema tumtabadilisha nchi, mimi siko hapo, liacha nikufe na Asanteni.
Anaitwa General Issa Bakari.